Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni ibada kuu ambayo inafanyika kila siku ya Jumatatu, kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kubarikiwa wiki hii, lakini pia kwa ajili ya kulindwa na Bwana na kwa ajili ya kutembea kwenye agano la usalama, lakini na agano la kuinuliwa. Tunaona Mungu alipotaka kuwabariki wana wa Israeli aliwaambia wajiweke wakfu, kutoka katika kile kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 29. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Tunaona kabisa ya kwamba Mungu anataka kuwabariki wana wa Israeli, lakini anatamani aone alama yake inayompa nafasi ndani ya wale watu kubarikiwa. Kuna alama ambayo anataka kuiona ya kujiweka wakfu, wale watu kujitenga, wale watu kutengwa kwa ajili ya kubarikiwa. Na ndio maana baraka Mungu anazo, lakini kwa nini sio watu wote wamebarikiwa? Sio wote watatembea kwenye hizo baraka. Wale waliokusudiwa ndio watakaobarikiwa. Na ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli wajiweke wakfu ili wawepo miongoni mwa wanaokusudiwa kubarikiwa. Yaani Mungu anatamani awabariki watu wote duniani, no, lakini anaona ni vyema kuwabariki wale watu ambao wamejiweka wakfu, wapo tayari kwa ajili ya kubarikiwa. Kwa hiyo unapojiweka wakfu kwa Bwana unasema kwamba Bwana, nipo tayari kubarikiwa, kwa sababu sio watu wote ambao wanamtegemea Bwana kama chanzo cha baraka. Kwa Mungu hawezi akambariki kila mtu. Ni kama vile hapa ambapo mtu mwingine anaweza ukashangaa tumesikiliza wengi, lakini sio wote wataona umuhimu wa kujiweka wakfu kwa Bwana. Sio wote wataona kwamba Mungu ndio anayeweza kuwabariki. Kuna wengine watategemea akili zao, kuna wengine watategemea vyanzo vya fedha zao ambavyo tayari vimesha kuwepo na kuinuka kiburi, kuona kama vile hivyo vyanzo Mungu haihusiki. Kuna mambo mengi sana, na ndio maana Mungu anataka mtu ajiweke wakfu. Ile hali ya kujiweka wakfu ni kutengwa, kwamba huyu mtu pasipo sharti lolote anatakiwa kubarikiwa. Unapojiweka wakfu unajitenga katika ulimwengu wa roho, ni alama ambayo inamwambia Mungu kwamba huyu mtu amekubali kutembea kwenye baraka na yupo tayari kubarikiwa na we Bwana, na hana mtu mwingine wala Mungu mwingine wa kumbariki zaidi ya we Mungu. Kwa unapojiweka wakfu kwa Bwana ni kama vile ambavyo huwa tunaanza ibada. Sisi watumishi tunavyokuwa tunapanda madhabahuni, namba moja huwa tunajiweka wakfu kwa Mungu, kumwambia Mungu tunajiweka wakfu. Na tunapojiweka wakfu moja kwa moja tunakubali kwamba tutumike kama yeye Mungu atakavyo. Kwa Mungu akituangalia anatuona kama chombo kilicho tayari kwa matumizi. Kwa nini aone kama ni chombo kilicho tayari kwa matumizi? Kwa sababu kwa utayari na kwa moyo yule mtu amejiweka wakfu. Nini maana ya kujiweka wakfu? Mungu, nitumie unavyotaka wewe kuwafikishia watu wako unachotaka wakipate. Lazima ujiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kutumika. Ndivyo ambavyo Mungu anatamani kila mmoja anayetaka kumbariki ajiweke wakfu ili apate kubarikiwa. Lakini pia unapojiweka wakfu unatengwa kwa ajili ya kulindwa pia. Unakuwa uko tayari kulindwa na Bwana, kwamba mimi sina mlinzi mwingine, najiweka wakfu kwa ajili ya kulindwa na we Mungu. Sina mtu mwingine anayemtegemea anayenilinda. Sina mtu mwingine atakayeniokoa na mikono ya adui. Sina mtu mwingine wala sina nguvu nyingine zitakazoweza kuniokoa na mauti. Sina nguvu nyingine zaidi yako Mungu zitakazoweza kuniondolea taarifa mbaya za magonjwa kwangu. Sina Mungu mwingine atakayewafukuza watesi wangu na kuwaweka mbali na mimi. Sina Mungu mwingine ambaye wiki ataenda kunipa amani, ataenda kunipa furaha, nikaifurahie wiki, nikaichekelee wiki, haijabeba uharibifu wowote. Sina Mungu mwingine wa kunisaidia, ni wewe tu. Hivyo najiweka wakfu kwako ili ujue ya kwamba ni wewe tu unayestahili Mungu wangu kunihudumia. Ndio maana ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Unapojiweka wakfu kwa Bwana, Mungu akija akiangalia, anakuona katika hali yako ya kutengwa.
Kwamba huyu amejiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa, huyu amejiweka wakfu kwa ajili ya ulinzi, hana mlinzi mwingine ila mimi Mungu ndiye anayehusika kumlinda. Hana hirizi, hana agano la waganga wala wachawi wala agano lolote, bali agano analotembea nalo ni agano la uponyaji kutoka kwangu mimi Mungu, kwamba adui asipate nafasi ya kuinua wala taarifa zozote zisiinuke kinyume na maisha yake, kinyume na furaha yake na amani yake, wala hofu haitakiwi kupita kwenye milango yake wala kwenye mifumo ya maisha yake. Ni kujiweka wakfu kwa Bwana. Ile alama ya kujiweka wakfu, shetani akija anaiona. Ndio hicho kitu ambacho watu wengi hawaelewi, kwamba unapojiweka wakfu umemaliza, umeondoka, unaweza ukapita ukasahau ukaendelea tu na maisha yako, lakini ile hali ya kujiweka wakfu Mungu anaiona na anazipitisha ahadi zake na makusudio yake, lakini shetani pia anaona na anajua kabisa kwamba huyu mtu hajajiweka wakfu, huyu tunaweza tukamfanya anachotaka. Huyu anajiweka wakfu. Kama hivi sasa hivi mapepo atapigana, asisikie haya mambo, asijiweke wakfu. Huyu anajua kabisa huyu mtu atakapojiweka wakfu, ile dominion, ile hali ya umiliki kwao kama nguvu za giza inaondoka. Hawezi akamiliki mtu ambaye amejiweka wakfu kwa Bwana. Aliyejikabidhi kwa Bwana unamiliki vipi? Yaani unaingiaje kuisemesha hatima yake vibaya kwa mtu anayemilikiwa na Bwana? Unapojiweka wakfu uko chini ya utawala, uko chini ya umiliki. Unapojiweka wakfu ni alama ambayo Mungu akiiangalia anaona anawajibika kwenye swala fulani. Akiangalia alama ya kujiweka wakfu kwako anaona anawajibika na uponyaji wako, anawajibika na ulinzi wako, anawajibika na kuzuia makanywa ya nguvu za giza yasije akakukamata na kukukanya na kukumeza. Anakuzuia na giza lote. Umejiweka wakfu kwake. Mungu akikuangalia anaona kabisa ya kwamba ni wewe, ni yeye tu anayehusika kwako. Ni kama vile wakina Meshach, Shadrach na Abednego walivyojiweka wakfu kwa Mungu wao, wakasema ya kwamba sisi hatupo tayari kula chakula cha mfalme, tupo tayari kula chakula dhaifu, mtama na haya maji, kwa maana tunajiweka wakfu kwa Mungu wetu, hatupo tayari kuweza kushiriki meza ya mfalme. Angalia vilivyotokea hapo. Unakuta wanajiweka wakfu sasa, sisi hatupo tayari kumuinamia sanamu la Nebukadreza, hatupo tayari. Tunajiweka wakfu kwa Bwana ya kwamba tutamuinamia yeye tu. Kwa lolote litakalotukuta, ye Mungu ndo atakayejua tuangamie ama tusiangamie, lakini tumejiweka wakfu kwake na yeye anajua. Kwa walivyojiweka wakfu na kwa kukiri kwao na kuyaishi yote yaliyo kinyume na nyumba ya Nebukadreza ama ile palace, ile palace ya Nebukadreza, wakajikuta wanakaa kwenye ulinzi wa Mungu. Ndio maana hata walipotaka kutumbukizwa kwenye tundu la simba hawakufanikiwa kuliwa. Walivyotumbukizwa kwenye moto, yule waliojiweka wakfu na Bwana wakajiona yule Nebukadneza anauliza, hivi waliotumbukizwa mbona idadi imeongezeka? Kuna mmoja ameongezeka. Waliotumbukizwa ni watatu, mbona kuna mwingine kama vile tunamuona sura yake kama ni mwana wa miungu yupo ndani huko, ni nani? Wakasahau ya kwamba kumbe walipokuwa wamewatumbukiza wale watu walijiweka wakfu kwa Bwana. Kwa wakaanza kuona picha halisi ya kile kilichokuwa kinaendelea kwamba Mungu hakuacha. Ndivyo ambavyo unavyojiweka wakfu kwa Bwana, Mungu hakuachi. Mahali popote utakapotupwa kwenye uharibifu, ataonekana Mungu katikati yako. Kama mlitupwa watu wawili, ataonekana watatu. Kama mlitupwa watatu, ataonekana wanne, kwa sababu umejiweka wakfu. Hauna Mungu mwingine. Lakini kama una Mungu mwingine, basi huna haja ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Kama una tegemeo lako jingine, huna haja kujiweka wakfu kwa Bwana. Kwa sababu hata ukijiweka wakfu kwa Bwana itakuwa ni kazi bure, kwa sababu unaye Mungu mwingine, unazo madhabahu nyingine. Kwa huwezi ukakabidhi madhabahu mbili zikulinde kwa wakati mmoja. Yaani nuru na giza viwezi vikakaa pamoja na wewe kwa wakati mmoja, vyenyewe tu vitaanza kufarakana humo ndani. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana, nataka twende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa Mungu wetu, na utaanza kuona neema ya Mungu ikitembea kwako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wiki nzuri ya neema, wiki ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni wiki ya neema kubwa kwa watoto wako wanapojiweka wakfu, nasi tunapojiweka wakfu kwenye uwepo wako, e Bwana, ni wiki kubwa ya neema. Baba, katika jina la Yesu tunatembea katika neema na ushindi katika damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kibali ambacho Mungu unakiachilia kwetu. Asante kwa neema ambayo Jehova unaiachilia kwetu. Tunatembea kwenye neema, tunatembea kwenye ushindi, tunatembea kwenye kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia wiki hii. Asante kwa ajili ya ulinzi ambao unauachilia wiki hii. Asante kwa ajili ya kibali ambacho unakiachilia wiki hii. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunatembea katika kulindwa na nguvu zako, tunatembea katika upendeleo wa nguvu zako, tunatembea katika kibali chako Roho Bwana, katika jina la Yesu tunaenda kinyume na nguvu za giza. Roho Bwana, tunapojiweka wakfu kwako, tunajitenga na giza lote na mipango yote ya giza, tunajitenga na uchawi wa kila aina, tunajitenga na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tunajitenga na giza lake lote, tunajitenga na roho za mauti, tunajitenga na uvamizi wa nguvu za giza, tunajitenga na uvamizi wa kipepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunaomba rehema zako na neema zako zitufunike, tutembee kwenye upendeleo wako, tutembee kwenye neema yako, tutembee kwenye ushindi wako katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa maana hakutakuwa na magonjwa kwetu wala kwenye familia zetu wala kwenye malango yetu. Mtoto wako anayenisikia yuko huru, yuko salama. Hakutakuwa na giza kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu katika ulimwengu wa roho. Ninafuta giza lake lote kwa kujiweka wakfu. E Mungu uliye hai, tunajiweka wakfu katika nguvu zako, tukatembee katika upendeleo wako. Tunajiweka wakfu katika nguvu zako, tutembee kwenye ulinzi wako. Tunajiweka wakfu katika nguvu zako, tutembee kwenye neema. Giza lisipate nafasi kwenye maisha yetu. Tunalifuta giza katika ulimwengu wa roho, tunafuta uharibifu wake wote katika ulimwengu wa roho. Tunaharibu vita yote ya nguvu za giza iliyojipanga kutuvamia, iliyojipanga kutuharibu, iliyojipanga kuleta taarifa mbaya kwenye maisha yetu. Tunafuta giza lake lote katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema zako nyingi sana. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako cha ushindi. Sifa na heshima ni vyako Mungu uliye hai. Tunajiweka wakfu katika uwepo wako, tunajiweka wakfu katika nguvu zako. Wiki hii iwe ni wiki ya baraka, wiki ya kuinuliwa, wiki ya kutiwa nguvu, wiki ya kufanyiwa jambo jipya, tukienda kinyume na mipango yote ya nguvu za giza, tukienda kinyume na utaratibu wote wa nguvu za giza, ratiba zote za nguvu za giza tunazifuta katika ulimwengu wa roho, tunaziangamiza katika jina la Yesu. Tunapojiweka wakfu kwako Mungu uliye hai, kila giza litoke kwenye maisha yetu, kila uharibifu utoweke kwenye maisha yetu, kila uonevu wa nguvu za giza hautapata nafasi kwa namna iwayo yoyote. Mashtaka yote nguvu za giza hayatapata nafasi. Tunayafuta mashtaka kwa damu ya mwana kondoo. Tunajiweka wakfu katika uhalali wa kubarikiwa, tunajiweka wakfu katika uhalali wa kulindwa. Nguvu za giza hazina mamlaka tena dhidi ya maisha yetu. Tunatembea katika uhalali wa kutetewa na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema zako nyingi, asante kwa kibali chako, asante kwa uwepo wako Mungu uliye hai. Tunapojiweka wakfu sisi na mali zetu, tunapojiweka wakfu sisi na biashara zetu, tunapojiweka wakfu sisi na kazi za mikono yetu, mahali tulipoajiriwa, tunajiweka wakfu na watoto wetu na nyumba zetu, tunajiweka wakfu na wenza wetu katika jina la Yesu. Adui hatapata nafasi, adui hatapata nafasi ya kututawala, adui hatapata nafasi ya kutumiliki, adui hatapata nafasi ya kugusa maisha yetu, adui hatapata nafasi ya kugusa afya zetu, adui hatapata nafasi ya kugusa maisha yetu katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema izidio sana, asante kwa kibali chako Jehova. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Tunajiweka wakfu leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana.
Na kupitia maombi haya na yale uliyoyasikia, tayari umejiweka wakfu kwa Mungu wetu. Pale unaposhika sadaka yako na kamilisha ibada hii ya kujiweka wakfu, utashika sadaka yako iliyo bora, na utaiachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema na ushindi mwema na wiki njema. Amen.